Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, pembeni yangu niko na mtoto ya Ara Chuga. Namwongelea Niki wa Pili, sio mwingine. Niki wa Pili kati ya wale kundi la weusi, naye yumo. Nadhani nikiongea hivyo namfahamu na kumpata vizuri kabisa. Habari yako?
Rap, niko vizuri.
Naona umedamsh.
Chama la wananchi washindi, timu pekee ambayo inawakilisha Tanzania International kwa sasa hivi. Kwa hiyo CV inajieleza na wakati unajieleza.
Au kwa sababu mmepana ndege juzi.
Na ndio maana ya mpira lazima ushangilie unaposhinda. Tunashangilia, we are celebrating. Yes.
Leo tulikuwa na kikao na waziri wa sanaa na michezo na burudani Harrison Mwakyembe. Ameongea mengi kuhusiana na wasanii, na kwako wewe kwanza kikao hicho umekichukuliaje?
Very positive, nimezipenda agenda. Nafikiri swala la kuwa na mamlaka moja ya kusimamia sanaa ni safi, kwa sababu utaweza kuwa na tozo moja, utaweza kuwa na sheria moja, utaweza kuwa na kanuni moja, utaweza kuwa na taratibu moja, utaweza kuwa na communication moja, unaweza kuwa na sauti moja. Kwa hiyo unakuwa katika mazingira ambayo yanatabirika, na mazingira yanayotabirika yanavutia kufanya biashara.
Wewe unavyodhani una hii issue inaweza ikasaidia wasanii na kuinuka kimaendeleo?
Yes, hivyo vipengele vyote nilivyokuambia ni vinasaidia. Kwa sababu ujue jambo kubwa ni mkusanyiko wa vitu vidogo vidogo. Kwa vitu vidogo vidogo ndio vinatengeneza vitu vikubwa, na tofauti ndogo ndogo ndio zinazotengeneza tofauti kubwa.
Limeongelewa swala la usahili ama usajili. Hapo mwanzoni ulikuwa kuwa sio halali, ulikuwa sio mzuri kihivyo, kwa sababu hizi kamati zilikuwa tofauti tofauti, mtu anajisajili BASATA, COSOTA huku kwa inasema kuwa ilikuwa iko nje na sheria. Je, ni kweli?
Yeah, ni kweli, kwa sababu kama unavyosema walikuwa wanafuata miongozo ya kikanuni, kwa sababu BASATA wana sheria yao, COSOTA wana sheria yao, sera iko tofauti, wizara ziko tofauti. Okay, COSOTA ilikuwa viwanda na biashara, BASATA ipo habari. Na kwa mfano unavyojisajili, unaanzia kujisajili BASATA lazima uende ukajisajili kwenye ofisi ya utamaduni level ya wilaya ambayo iko TAMISEMI. Kwa hiyo ni wizara tofauti, kanuni tofauti, sera tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona ulikuwa unatoka sera moja kwenda sera nyingine, sheria moja kwenda sheria nyingine, taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Kwa hiyo interpretation inapotea.
Niki wa Pili ni msanii ambaye ameanza usanii wa muziki hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo unaweza kutuambia, je, hapo nyuma ilikuwaje kuhusiana na swala la COSOTA? Walikuwa wanajali haki za wasanii ama iko vipi?
Unajua kujali haki ni matokeo ya vitu vingi sana. Kwa mfano unasema COSOTA atakuwa alipe msanii mraba, lakini je, anaweza kukusanya mraba? Ana resources za kukusanya, ana teknolojia ya kukusanya, ana watu wa kukusanya. Kwa ili aweze kulipa lazima huku kwingine kuwepo kuko vizuri. Je, watu wanalipa, wana sheria na wasimamia kulipa.
Na vipi kuhusiana na gawio kabla ya siku ya leo, hapo nyuma ilikuwaje?
Magawio yalikuwa madogo kama nilivyokuambia, teknolojia ya kukusanya hakuna, usimamizi wa enforcement ya sheria ilikuwa ni ndogo, watu wengi walikuwa hawalipi. Kwa hiyo automatically unakuwa na magawio madogo. Yaani sio ni rahisi, mimi naona kama kuhesabu ABC.
Na umejisajili kote kote, BASATA na COSOTA?
Yes, lakini sikumbuki mara mwisho nimelipa subscription kama ni mwaka jana au mwaka juzi. I don't know, sikumbuki vizuri.
Aha. Niki wa Pili ni mtu ambaye anapenda kufanya siasa, si ndio? Vipi kuhusiana na hapo mwakani tunafanya uchaguzi?
Ya mwakani tuongee mwakani.
Aha, umejipanga vipi sasa kama wewe?
Tashiriki kama Mtanzania ambaye anataka kushiriki, kutoa maoni, kuchagiza na vitu kama hivyo.
Salamu kwa Rais wa Tanzania ama pongezi kwa kitu chochote ambacho umekipenda amekifanya kwa mwaka huu.
Miundo mbinu, anapambana na rushwa, ametoa elimu bure. Uwajibikaji anaurudisha, ambao sio utamaduni wa Watanzania wengi, anaurudisha uwajibikaji. Kwa hiyo pia ameonyesha kwamba tunaweza na mambo yanawezekana. Kwa hiyo I think tupo kwenye mstari ulionyooka.
Asante sana. Endelea kuwa na wakati mzuri.
Samia Masanja mambo mengi anafanya. Da.
Haya bwana Masanja, umeambiwa mambo mengi unafanya na Niki wa Pili.
Masanja Television,